Mtazamaji, tunaendelea, tuna dakika za kuhesabu kabla tuweze kumalizana na Waziri Zakaria. Tulimuhitaji ili aje afafanue zaidi, manake kuna watu wako wanasema mbona mengi yanazungumzwa na waziri yako kimya. Hatukujua msimamo wako uko wapi kuhusiana na hili, lakini asante sana kwa kutenga muda licha kwamba una jukumu la wageni walio nchini Kenya, lakini kuja kutusaidia kutufafanulia mawili matatu. Lakini kuna wasiwasi wa Wakenya. Wakenya walijitokeza mbele ya kamati ya fedha ya bunge la kitaifa, wakatoa maoni yao kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2023. Kinachosubiriwa ni kile ambacho kitafikishwa pale bungeni na atakaojadiliwa pia na wabunge ambao wanawakilisha baadhi ya Wakenya na mashirika yaliyokuwa yameenda pale. Kuna uwezekano wa juhudi za Wakenya kujitokeza kufanya kazi ama ilikuwa ni process Wakenya wanakamilisha?
Rashid, serikali ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto ni serikali ambayo inawahusisha wananchi. Ni serikali ambayo inawasikiza wananchi. Kwa hivyo mambo yote ambayo wananchi wameweza kuchangia yamesikizwa. Na kama serikali tunajua jambo hili ambalo tunalihimiza na tunataka liweze kupitishwa la nyumba ni la kufaidi kila mwananchi na kila mwana Kenya ambaye anaishi katika hali duni. Kwa hivyo kuendelea ni kwamba maoni tumeyasikiza, maoni tunayaangalia, na mahala ambapo tutaangalia tuone ni vyema paweze kurekebishwa, pataweza kurekebishwa.
Naam.
Lakini tunaomba kama serikali siasa isiingizwe katika jambo hili la kuwafaa wananchi.
Naam, kama ulifuatilia jana na jana na mijadala ambayo imekuwepo hapa Royal Media, maanake ni swala la kitaifa tunalishughulikia. Kuna kitu kimoja kinajitokeza wazi kwamba Wakenya wengi hawana ufahamu na lile ambalo linazungumziwa. Kuna haja ya kupause na kurudi kwa wananchi kuwaelimisha kabla ya kuendelea na process ile, kwamba najua kwamba lazima tuharakishe, maanake tunahitaji fedha za kusukuma gurudumu la serikali yetu ya Kenya. Lakini ni kama ambaye tuliharakisha elimu kwa Wakenya ambapo haijafanyika kwa miaka mingi, lakini kwa hivi sasa Wakenya wanataka wajue kila kitu kinachoendelea katika taifa lao la Kenya. Kuna uwezekano, waziri, tukasema kwamba tujiongeze muda, Wakenya wafahamu zaidi nini ambacho kiko hapa ndani, alafu baadaye tusonge mbele, hata kama ni kwa kipengee hichi tu, lakini mengine yasonge.
Rashid, tumekuwa na vikao tofauti tofauti na viongozi wa vikundi tofauti tofauti. Mwanzo tuliweza kuwa na kikao na kikundi cha walimu viongozi, na tukawaeleza jinsi ambavyo mpango huu tunaona jinsi ipi ambavyo utaendelea, na wakaweza kusikiza na kukubalia. Kwa hivyo nakubaliana na wewe kwamba ni vizuri tunazidi kuendelea, tunazidi kuwa na vikao kama hivyo ambavyo ni vya kuwaelimisha. Lakini kile ambacho mahala ambapo tunapata utata kidogo, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaleta siasa ndani yake. Na kuleta siasa ni kwamba maendeleo yasiendelee ili kusionekane kwamba kama serikali kuna jambo nzuri ambalo tunafanya kuhusu upande huu wa affordable housing. Kwa hivyo langu na maombi yangu ni viongozi wote washikane, kwa sababu wanajua umuhimu wa jambo hili ambalo serikali inatekeleza. Kwa hivyo wakati wanapoenda kwa wananchi, wawapee ukweli wa mambo, wasiende kule kuwachochea, wasiende kule kuwaambia mambo ambayo ni ya uongo. Kwa hivyo kama viongozi tukishikana wote na tujue ya kwamba wote, hata wakati wa siasa, pande zote mbili, rais wetu alienda na kapromise wananchi mambo kuhusu affordable housing. Upande huu, mlengo huu mwingine, walienda pia na wakasema wataweza kuprovide affordable housing. Kwa hivyo kile ambacho rais anafanya na serikali hii yake ni kutimiza ahadi ambayo alipea wananchi. Kwa hivyo hii ni njia mojawapo ambayo kama serikali tumeona itaweza kutusaidia ili tuweze kutimiza ahadi hii, kwa sababu ahadi hii inaambatana na manifesto ya serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo ni ya bottom up.
Ni tuweze kuwafaidi wale wananchi wako hapa chini, waishi vyema. Wakati mtu anapoishi katika nyumba nzuri, afya yake itakuwa nzuri, atakuwa ni mtu ambaye pia atakuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo yote yanaanza, charity begins at home. Ukiwa umelala vizuri, umeishi vizuri, pia your output katika mambo yako yatakuwa ya hali ya juu.
Na nataka tuje tumalizie hapa kwa swali la mwisho kwamba tumekuwa tumesikia kila tunapo kujaribu kufanya huu mpango wa nyumba za bei nafuu kuwa bora, tunatumia Singapore.
Okay.
Idadi yao tofauti na idadi yetu nchini Kenya. Ukubwa wa eneo lao sawa na kaunti moja tu hapa nchini Kenya.
Ndogo.
Hatuoni kwamba tutafanya vitu ambavyo vitakwama hapo mbele, waziri.
Rashid, mwaka 65, 1965, tulikuwa katika hali moja, lakini kuna mambo ambayo walifanya hatukufanya. Singapore was a slum na iliweza kutenganishwa na Malaysia kwa sababu ya ufukara na jinsi ambavyo walivyokuwa, lakini waliposhikana na wakasema lazima kuna jambo ambalo tutafanya ili tuweze kuheshimika na ili tuweze kuendelea. Kwa hivyo sisi pia kama tunajilinganisha na Singapore, sio kwamba tukue mahala ambapo wapo, lakini kuna mambo walifanya tofauti na sisi. Sababu mambo hii ya nyumba tulianza pamoja. Sisi tuliwachiwa wapi? Sisi hata tungekuwa kulingana na hali yetu kama nchi na ukubwa wetu, tunaonekana kuwa tungekuwa mahala mbali hata kuliko Singapore. Kwa hivyo ni kusoma, tusome kwa wao na tuangalie ni wapi tuliteleza. Ni lipi, ni kipi ambacho tulitakiwa kufanya hatukufanya wakafanya. Kwa hivyo ni kusoma, tusome
Kwa ufupi ni kwamba waziri, tunakubaliana kwamba hili ni darasa tunajifunza kwamba kuna uwezekano ni trial and error, tunaweza faulu ama tuna uhakika.
hamna. Tunasoma na taifa ambalo limefaulu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo walipitia ambayo hayakuenda vyema na wanatuelezea. Tulijaribu hiki hatukuweza kufaulu. Tukafanya hivi tukafaulu. Kwa hivyo tunaangalia mambo mema, mambo positive ambao walifanya wakaweza kufaulu.
Sema kile mtazamaji, nafikiri umeweza kumsikia Waziri Zakaria anasema kwamba wanajifunza kutoka kwa taifa la Singapore, wanawafahamisha kwamba sisi tukifanya pia tuliteleza hapa, watusaidie kwamba na wao wasiteleze kwa hapo, lakini naamini kama wanaweza kufaulu. Kwa swali langu tu ambalo nataka kuweza kumalizia, kumekuwa na ile hali ya kwamba kwa dakika moja tu huu mswada utapita, na nafikiri ndio lengo la serikali kwamba upite tusonge mbele, na Wakenya wanasema kwamba upite, lakini vile baadhi ya vipengele ambavyo tunatashwishi navyo vifanyiwe kazi. Tunapokuwa tunasubiri viongozi wetu, tuna wasiwasi na hilo, ni kwamba litakuwa ni jambo la ulazima ama uhuru wa maoni bila kuegemea misimamo ya chama, msimamo wa kiongozi mkuu ama dini au kabila, hautapata nafasi. Maoni yako ni yapi?
Rashid, nikimalizia Rashid, nataka nieleze ya kwamba kama serikali tunaangalia mahala ambapo tulipokuwa, mahala tulipo, na pia tunapanga mahala ambapo tunataka kuwa kesho.
Kumalizia,
Wiki ambayo inakuja tuko na forum ambayo ni ya kwanza, inaitwa Kenya Urban Forum, ambayo ni ya kwanza kama wizara kuifanya. Kwa hivyo cha muhimu hapa ni kuona kwamba tumeweza kuona kama nchi ya kwamba urbanization katika nchi yetu inatendeka katika hali ya kiwango cha juu sana, na tusipokuwa na mipango leo, na by the year 2050 population yote katika dunia mzima itakuwa ikiishi katika urban areas. Kwa hivyo wakati ni huu ambapo tunatakikana kuanza kujipanga. Kaunti zote zitakuja, tutakaa na tuongee na wao. So far tulikuwa na municipalities 59, tumeongeza zingine, sasa tuko 77. Kwa hivyo tusipokuwa na mipango mwafaka wakati huu, basi tutaanguka.
tutaweza kwa Kenya Urban Forum unasema inafanyika wiki.
Na ndio ya kwanza haijawahi tendeka, lakini kama serikali tumeona na kama wizara kuna umuhimu tuitane wote kama wana Kenya, na governors wote watakuwa pale, municipal managers watakuwa pale na wadau wengine wote, tuweze kujadiliana how are we going to tackle this issue of urbanization. We don't do it now, Kesho tutakuwa na katika hali mbaya.
Semi kitu. Shukran sana Waziri Zachariah Njoroge kwa muda wako, na pia tutafuatilia sana kongamano hilo la Kenya Urban na tutakuwepo tuliangalizie kwa kina, tukisubiri pia msimamo utakaochukuliwa na wabunge wetu wanapokuwa watakuwa wakijadili mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Asante, nashukuru. Asante.
Kama ulivyosikia hapo jana, mjadala utaendelea, haujakamilika, umesita. Tunatajaribu kubadilishana mawazo na wale wahusika wote mara kwa mara mpaka tuipate njia sahihi itakayomkomboa Mkenya. Asante sana waziri kwa kuja. Asante mtazamaji, siku hii ya leo tumeweza kupata mawaziri wawili wametufahamisha mengi kwa mpigo. Naitwa Rashid Abdalla, nitarudi na taarifa nyingine baada ya muda usiokuwa mrefu.